Mimi nakwambia ukweli. Simba kama Simba kuna kitu inatakiwa wafanye. Mimi napenda ushindani uwepo wa kutosha. Kwa staili hii tu watatuzalilisha hata kimataifa. Yaani hao mimi nakwambia kimataifa kwa Simba hii hawatoki. Sasa basi Yanga tumefanya sababu ngapi? Sababu mbili jamani. Sababu mbili tu. Umeelewa? Katoka Morrison, kaingia Morrison, katoka Faridi kaingia Morrison. Umeelewa? Katoka nani yule kaingia Jesus Moloko. Wamepoteana wote. Yaani pale nikwambie brother, leo ilitakiwa wale hata tano. Leo ilitakiwa wale hata tano. Ila Azizi Ki brother, mimi nakwambia Azizi Ki pepo ya kwake. GSM sisi tunamshukuru sana GSM. GSM tunamshukuru. Azizi Ki yule wa peponi. Hamna mchezaji wa vile unapita unachochora unapojua wewe, unapojua wewe. Brother, mimi naitwa Salumi na kicha kutoka Kasulu brother.
Huyu mzungu mwenyewe feki ule, mzungu wa bandia. Wanasema mmebahatisha. Tumebahatisha wapi? Mpira umeonekana. Wale ndio watoto wadogo. Tumewatanguliza stendi na tuko nazo sisi. Sisi ndio sisi. Nabi kaekea mtego wamenasa. Mzungu huyo, mzungu feki yule. Yule ni mzungu bandia.
Aliyemleta Aziz Ki peponi moja kwa moja.
Yule nabi hatari sana brother.
Aliyemleta Aziz Ki Yanga peponi moja kwa moja.
Yule nabi hatari sana.
Hana baya, hana baya yule.
Leta mzungu, leta mzungu.
Kwa elimu.
Walimponda sana Aziz Ki baada ya mechi ile ya Mwananchi. Wakaanza kusema Aziz Ki hana kitu, walimponda sana.
Unasema inategemeana. Leo anafanya vizuri, kesho ubaya. Kweli siku ile alipewa dakika chache na hakucheza tulivyotegemea. Ila leo ndo Aziz Ki tuliovunja benki, wakatuambia tumeshindwa kusajili kuweka kambi. Huyu ndo Aziz Ki tuliomfuata. Ndo kaonyesha leo. Mayele leo hakuwa na kazi. Ile ya kumpania Mayele asicheze leo alikuwepo fundi wa mpira Afrika.
Hiyo ndo maana halisi ya timu kubwa.
Ukisikia timu kubwa ndo hiyo.
Mimi naona kama yeye nanga, kama yeye nanga.
Aliyemleta Mayele peponi moja kwa moja, sina mengi. Asante baba GSM.
Hii ndio inaitwa Yanga, Dar es Salaam Yanga African.
Asante sana.
Kwanza kabisa timu ilikaa vizuri, tumefungwa goli moja, timu amerudi, tumeona mapumziko, kocha akajua mapungufu yako wapi, akajua muingize nani na nani ili tufanye nini. Baada ya mapumziko tuliporudi, kilichotokea mama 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 mama, Simba we Simba, Simba, leta mzungu, leta
Leta mzungu,
Mzungumzaji Bernard Morrison.
mzungu, leta mzungu, eh?
Mzungumzaji Bernard Morrison kwa kiwango alichoonyesha leo.
Bernard Morrison, Bernard Morrison, mtoto mtukutu yule, ni bomba la winga, achana naye kabisa. Kwanza kabisa ana mbinu nyingi sana.
Yaani tuambie tumemsafisha kama Lowassa.
Kwanza tumemsafisha kama Lowassa, ametulia, ni mchezaji mzuri. Angalia hata namna ambavyo alikuwa anacheza, yale yote aliyoyafanya, mwisho wa siku Yanga kidedea goli mbili.